Waya, chukua waya positive na negative kuhusisha kabla utaziachilia. Umenielewa?
Imefika mwalimu Timotheo wa kwanza.
Sasa mwanaume ni positive, mwanamke ni negative. Hakuna siku utaweka mahali pamoja, haiwezekani.
Vivyo hivyo mwanamke,
Soma vivyo hivyo, vivyo hivyo wanawake,
vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
ndiyo, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bidawati ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimuendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na maswahaba zake na ahli zake na wale ambao ni wenye kuwa pamoja naye hadi siku ya malipo. Alhamdulillah, leo tupo hapa katika kijiji hiki cha Migungani na tunaendelea na nusra ya dini, alhamdulillah. Walakini ndugu zangu, ni mengi makubwa ambayo yanatusikitisha katika maeneo haya ambayo tumefika hivi sasa. Takriban tuko na wiki 3 tunazozunguka zunguka huko tukiangalia hali za umma namna zinavyokwenda. Kwa hiyo inshallah tukaonelea, inshallah tuchukue klipu hizi tuwaelezeni ndugu zetu ambao hamna habari ya mambo haya. Ewe Muislamu ambaye unaona ya kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia umepata dini kamili, basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ukiwa unaona wazazi wako ni Waislamu, inua mkono mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile unapoona ya kwamba familia yako ni Waislamu, marafiki zako ni Waislamu, jamaa zako wa hapa na pale ni Waislamu, basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maeneo ambayo hususan tuko ndani yana mitihani mikubwa sana, na mitihani hii tungependa kuielezea kwa ufupi na kwa urefu na kwa upana. Bimaana ukitembea katika vijiji vya huku, ukiingia huku vijijini, basi utapata habari nzito kuhusiana na mujtama wa Kiislamu na maisha yao kwa jumla. Ndugu zangu, sisi inatusikitisha sana tunapoona umma wa Kiislamu unazidi kupotea ama unazidi kuangamia, unazidi kubebwa na jahazi la Ukristo. Wakristo wamechukua mafundisho ambayo mafundisho yale yanaambatana na mwelekeo wa Qur'ani, ndio wanayafanyia kazi kuwatoa watu katika dini ya Allah na kuwaingiza katika dini ya Ukristo. Lidhan, katika kuelezea ya kwamba Mwenyezi Mungu hakuna kitu aliwanyima Waislamu. Mwenyezi Mungu aliwapatia Waislamu kila kitu, lakini Waislamu tumeghafilika mno, tunaangalia nafsi zetu na familia, ya kwamba wewe utakaaje, watoto wako watakula nini na mkeo atavaa nini, basi utakuwa ushatosheka na Uislamu. Lakini ndugu zangu, acheni niwaambie kitu kimoja. Kwanza utazame Uislamu wako unataka nini kwako, na pili Utazame mafundisho ya Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad, ya kwamba mtume wetu Muhammad kwa nini alihangaika mpaka leo tukafikiwa na dini ambayo dini hiyo tunaipata kwa upana kabisa na historia yake na maswahaba. Maswahaba waliumia, walipata tabu, lakini sisi tulioupata dini, waonaje wewe Muislamu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia amwambie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wewe na maswahaba mlihangaikia dini yangu, wengine walipata tabu na kuumizwa na binadamu wenzao, lakini unawaona kundi hili, yani bimaana kaumu yetu, yani kizazi chetu sisi, yani mtume awe anaambiwa na Allah, wawaona hawa ndio waliokuja wakauharibu Uislamu. Wewe Muislamu utasikiaje? Tusighurika na maisha machache ya dunia. Kila kitu tunachokiona, ima umekitafuta ama umekuja kukipata tayari, watu wanaendelea na wewe ukashikamana vile vile, basi ukumbuke Muislamu una masuuli makubwa juu ya hayo, kwa sababu hayo yatakuwa yanakujana. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya duniani, maisha haya ni starehe ndogo sana zenye kudanganya. Haya maisha yetu ya duniani tunadanganyika, tunayo kidogo, lakini tukumbuke maisha marefu tunaishi kaburini, na maisha marefu zaidi tunaishi akhera. Ina maana duniani maisha yetu yanakuwa machache sana. Maisha ya duniani ndugu zangu ni maisha madogo sana, kwa sababu ukikaa miaka mathalan ukae miaka 60, 70 kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu unakwenda kaburini unakaa miaka 100, miaka hata haijulikani ni mia ngapi utakufa, kwa sababu angalia babu na babu yako na babu yako waliokufa, yani hata wengine huwajui katika kizazi chako wamekaa miaka mingapi kaburini, ndio utajua utakaa miaka mingi italia kaburi. Alafu Allah anatusubiri. Je, waonaje mambo haya wewe Muislamu? Kwa hiyo hivi sasa ni kwamba sisi Waislamu tunajaribu jaribu, hususan hiki kikosi unachokiona ni madai ambao tumejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa unyonge wetu na umaskini wetu na tabu zetu. Hapa hamna mtu hana tatizo, sisi tuna matatizo chungu nzima, lakini matatizo yale tumemwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna shida zetu ambazo simu zinapigwa kila mara ukielezewa matatizo ya nyumbani, lakini tunaangalia yale ambayo kwamba tunaelezewa. Je, na haya ambayo ni ya mujtama wa Kiislamu ni gani makubwa na ni mazito ni yapi? Tunakuta umma wa Kiislamu ndio una uzito mkubwa zaidi kuliko yale yetu ya nyumbani, kwa sababu yale yetu ingawa tutakaa kimateso mateso na tabu tabu, lakini tukirudi alhamdulillah tutakwenda kukavakava pale ambapo kwamba pameharibika haribika, tukatengeneza tukasonga na maisha. Lakini je, katika umma wa Kiislamu hali namna walivyo nayo, wanakaa kihali hizi, mimi na wewe tutaridhia? Tutaridhia Waislamu? Lazima tuangazie mambo haya. Kwa mfano, kuna watu wanaotaka pepo, kuna watu wanaotaka pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawana njia ya kwamba yani ule urahisi wa kutafuta kufikia malengo yao imekuwa ni tabu. Angalia, tukichukulia mfano kidogo, Bilal ibn Rabah. Bilal alimkubali Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kumkubali Rasulullah alikuwa ni mwenye kupata mateso, lakini yeye angetokaje sasa pale alipofungwa katika yule bwana aliyekuwa amemshikilia mateka, angemwachilia vipi? Anafikiria hana njia, manake amekabika pale, lakini Mwenyezi Mungu akamletea nusra Sayyidina Abubakari, amekwenda akamkomboa. Hivyo hivyo sasa, mifano kama hiyo ambayo tunaitoa, Waislamu wanaumia, lakini hajui ataanzia wapi ndio angalau njia ya kwenda peponi kwa haraka aipate. Inakuwa inabidi anakuwa na mawazo haya na mawazo yale, anahangaika hangaika. Kwa mfano, nitatoa mfano kidogo. Hebu nifungulie begi hilo unitolee, kuna baadhi ya karatasi hapo ndani. Kwa mfano, tuko na bwana mmoja katika hali ya kupita pita, tulifika masehemu tukenda tukapata Muislamu. Basi yule Muislamu hali yake ni mbaya, hali yake ina unyonge zaidi. Kwa hiyo Akasema mimi leo niko hai, kesho nitaondoka. Kwa hiyo mimi naombeni tu Waislamu ambao nyinyi ambao Waislamu Mwenyezi Mungu amewapatia ni nafasi, mimi natoa nyaraka hizi, yoyote ambaye atapata nafasi basi kwa sababu ya mahangaiko ya Waislamu wa huku waje atujengee angalau kijibandabanda cha msikiti, basi tupate kusali hapo ndani, manake hatuna mahali pa kusali. Kwa hiyo akatoa nyaraka hizi huyo mzee hivi sasa ameenda mbele za haki. Huyo mzee sasa amekufa na ameacha nyaraka hizi, akasema ijengewe pale mahali, ijengewe msikiti mahali ambapo kwamba watu wanastahiki wapate ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ibada yao waifanye kwa ukamilifu. Hizi mtoto lidi, ukiangalia hii mtoto lidi, hii mtoto lidi ambayo ameitoa mzee na akatoa na kauli zake hapa akaandika, na ukiangalia maneno haya yeye ndiye kayafanya mzee yule, kakamilisha kila kitu, na kitambulisho chake ndio hichi mzee wetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amlipe janna kwa nia yake aliyoitekeleza. Haya yote aliyafanya yule mzee. Kwa hiyo hili jambo Waislamu, hata sisi pia pepo tunaitaka. Sisi pepo tunaitaka. Kwanza wewe unayetutazama tunakuomba. Sisi hapa ni vijana tuliojitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikizungumza hili nina uchungu na watu ambao wanatoka katika Uislamu kwa sababu ya shida zao, na vile vile tunapata misukosuko mingi mingi, tutaweza kuwaelezeni siku za usoni, lakini ukiangalia kwa sasa kuna watu ambao tunawasilimisha hawana pa kwenda. Mwingine utakuwa ni mwenye kumsilimisha, mara watu wake wamemtema, watu wake wamemtema kwa sababu amesilimu. Mtu anapojiunga na dini tofauti, mathalan ametoka katika Ukristo akaenda katika akaenda kwa dini tofauti na Uislamu, labda akaingia Shinto kule, akaingia kwa wapagani kule, akaingia kwa hawa Wahindi wenye kuweka kitono chekundu kwenye uso, akaingia kule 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 kila mahali, ama aseme mimi sitaki dini, potelea mbali, hakuna atakayemfuatilia. Lakini atakapojiunga tu na Uislamu, basi tayari matatizo yanaanzia pale. Kwa hiyo tukafikiria kwa haya maneno ambayo huyu mzee alitueleza, tukaona kama sisi vijana tumejitolea ili kufanya kazi hii, endapo itatokea Muislamu atasema mimi nitawasimamieni kwa hilo jambo, basi inshallah nitakwenda kuelekeza. Tunahitaji hapa kituo cha watu kuwafundisha, kwa wale ambao kwamba tunawalingania huko, tutawaleta hapa ili wawe wenye kupewa dini ama kupewa mwongozo wa ilmu ambao itawasaidia. Tena ifanye kituo hususan mahsus mahali, hata kama itakuwa watu wengine wanafundisha labda watoto wa madrasa, labda kuna tahfidhi al-Quran pale, labda watoto wa nasari wanasoma, labda ala kuli hal, lakini ipatikane sehemu hapo hapo, iangaliwe sehemu ambayo watu hao wenye kusilimu watawekwa hapo, na pia vile vile kutakuwa na msikiti, na msikiti watakuwa na swali hapo. Kwa hiyo watakuwa wanapata taratibu za elimu hii. Sote Waislamu tunatafuta pepo, sote tunatafuta pepo. Kwa hiyo ndugu zangu, hili jambo linatuumiza katika roho zetu, tunaumia sana kuona watu wanatoka katika Uislamu, na ukiingia mijini unapata halawatul Islam, lakini ukitoka mjini inakuwa unakuwa na huzuni kwa sababu ya yale matatizo na yale na zile dhiki ambazo zipo katika mujtama wa Kiislamu uliowazunguka Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, hili jambo kidogo sisi wenyewe tumeona tuje tuwaelezeni katika mtandao, tuwaelezeni Waislamu tunahitaji nguvu, support tunahitaji kwenu nyinyi. Ingia katika, andika mtandaoni, andika AbuSharif Qarri Muhajirun Daawah Kenya, alafu uangalie zile video ambazo kwamba tunazisambaza sambaza kwa wale Waislamu ambao wanajua kutumia mtandao. Basi ingieni pale ndani muangalie yale ambayo tunapitia Waislamu. Ni mazito mno na tuko katika dhiki kubwa. Saa hii hata ukiangalia safari tunayokuja huku, Waislamu ina mitihani, safari tunatembea ina mitihani, na bado tunaambiwa huko mbele huko ndio kuna dhiki kubwa zaidi.
Na masikitiko ambayo ukienda ukiambiwa, mathalan kama yule imamu tuliyokuwa naye hapa anayefundisha, yeye ndio na imamu, yeye ndio imamu yeye, tena yule ni mtu wa kusilimu, asilimishwa na Habibu Uthman Mazinge, mwalimu wetu mkuu wa dawa, alimsilimisha, na baada ya kumsilimisha alikwenda akapata ilmu. Sasa amekuwa imamu, amekuwa mwalimu wa madrasa. Kwa hiyo ndugu zangu, hata wewe usiache kuangalia nyanja hizi, angalau ujue imani yako iko mahali gani. Sijui Sheikh wangu Omar, labda anzia wewe kwanza Habibu, najua, alafu Sheikh Hassan yeye ndio ataendelea inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Kwa hakika sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu yale yaliyozungumzwa, iwapo kama kweli tutashirikiana katika yale ya shekhe wangu aliyoyazungumza, naona ni kama tayari ashazungumza ule msingi halisi unaotakiwa kufanywa na sisi Waislamu, ila tu kwa kuongezea ongezea ni katika hayo hayo ambayo kwamba ya huyu amezungumza, labda tu ni kama kuchangia, si hapa tu peke yake, labda pengine sehemu ambazo tunatembea vijijini, ziko sehemu nyingi, kama kuna sehemu za Kibandaongo kule na Kinango kule ndani ndani, sehemu nyingi tunatembea za vijijini, na si hapa tu, hata huko amekutajieni saa hii wanakuita Tata pia. Mungu akitujalia tutakwenda. Changamoto tu ndio zimekuwa nyingi, na tungeomba pia wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia kwamba kidogo wao wana uwezo wa kuweza kufika sehemu kama hizi, basi itakuwa ni ubora tushirikiane na wao pamoja, ili na wao pia wakishazipata habari kama hizi waweze kuzipeleka pia kwa ndugu zetu wengine ambao ni Waislamu ambao kwamba habari hizi hazijawafikia. Tuko na imani kwamba wako watu ambao wanaweza kulisukuma gurudumu la la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, na uwezo kama huo wako nao, ila tu sisi hatuwezi tukawalaumu, huenda ikawa habari kama hizi hazijawafikia. Mara nyingi habari za mitandaoni kama hivi, wakati mwingine pia inakuwa ugumu kuwafikia watu, kwa sababu mtu mpaka imfikie habari kama hii mpaka awe pengine ni mtu amefungua mitandao, lakini kwa sababu ya mbio pengine za hapa na pale inakuwa pengine mtu habari hizi hajazipata. Basi tunaomba kila ambaye kwamba imemfikia klipu hii, basi aweze kuisambaza sehemu nyingi sana, ili habari hizi ziweze kuwafikia mpaka wale wahusika ambao kwa huko juu, ili tuweze kusaidiana katika hali ya kusambaza Uislamu, hususan katika hizi sehemu za vijijini, sababu tumekuta kwamba sehemu za vijijini zinahitaji mahali pakubwa sana. Kwanza hata tukiangalia ile technique ambayo kwamba inatumiwa na wasiokuwa Waislamu kama Sheikh wangu alivyozungumzia, wanachukua zile zile tactics tu za Kiislamu ndizo wanazotumia sasa kuwataki nao Waislamu wale ambao kwamba katika ilmu ya kidini hawajui, ni watu ambao wako chini kielimu, yani bado hawajaujua Uislamu. Wanazitumia zile zile tactics kwa kuwachukua katika Uislamu na kuwaingiza katika dini zao ambazo kwamba ni za Kikristo. Sasa unakuta kwa nini nasema kwamba kwa nini zile tactics ndizo wanazozitumia. Mfano mimi nitaeleza tu kiuwazi. Wao wanatumia magari yao, wanabeba kama ni nguo, wanabeba vyakula, unaona, wakileta kama ni mchele, sukari, unga na mafuta yale ya uto, chumvi, pojo, pengine na maharagwe, unaona. Na ukiangalia pengine mtu ameachiwa kama ni gunia nzima kilo 50 ya mchele, amepewa kilo 50 pengine za maharagwe, pengine nusu maharagwe, nusu pengine kuna pojo pale na sukari pale, pengine kilo kama 20 ama 15, amepata mafuta ya uto ya lita 5 ama kwa uchache mafuta ya uto lita 3, unaona. Na mtu kama yule ukiangalia hali za huku mashambani huku, mvua yenyewe hakuna huku, hali ni ngumu, na pengine mtu amelima hakuna kitu kwa sababu mvua hakuna, hali ni ngumu. Mtu akichukua vile akiambiwa sasa wewe itabidi ukubali dini yetu, inabidi anaacha Uislamu, ampokee Bwana Yesu, yeye anakubali kwa sababu hali ni ngumu, unaona.
Mpokee Yesu.
Sasa Changamoto kama hizi unakuta kwamba zimeleta mushkil sana na zimeleta shida kubwa katika jamii ya Kiislamu. Hilo la kwanza. La pili, mtu kama huyu anafuatwa mpaka nyumbani, door to door. Wewe angalia, mtu amefuatwa mpaka nyumbani, si kwamba ati yeye ndio anafuata, anafuatwa mpaka nyumbani. Mfano huu tuchukulie kama swahaba mkubwa kabisa maarufu anayejulikana Saidina Umar, yule Umar ibn Khattab. Huyu swahaba, haya ndio mambo aliyokuwa akiyafanya. Alikuwa akiwatembelea maskini majumbani na kuwasaidia. Alifanya kazi hii, anawafuata mwenyewe na kuwasaidia. Unaona? Sasa mambo kama haya ambayo kwamba sisi Waislamu yatakana tuyafanye, leo hii tutasikitika kwamba yanafanywa na hawa wasiokuwa katika sisi, yani ambao kwamba sio Waislamu, na wanatumia tactics kama zile ambazo kwamba zimetoka kwa maswahaba, wanazitumia wao kwa kuwavuta watu na wanakubali dini yao, na sisi tutakuwa tumekaa tu mijini kule, tunafanya shughuli zetu mijini kule. Sisemi kwamba kukaa mjini ni vibaya, lakini pia lazima tugawanyike, tujishughulishe kwamba wale wenye kipato ambao Allah amewajalia, pengine wana makampuni yao makubwa, wako na makazi yao makubwa, kipato wako nacho cha kuweza kusukuma kazi kama hii, basi tunaomba washeni gari zenu mioto muje mpaka huku. Iki kama pengine hamzijui sehemu hizi za huko ndani ndani, tufuateni sisi kabisa. Hata wa matajiri huko tunaomba pia mtenge muda. Mtenge muda mje kabisa, mtuambie vijana kuna shida gani, hebu twendeni mkatuonyeshe. Sisi tutawapeleka mpaka pale, tuambie ndio hawa watu wenyewe wahusika, wasaidieni. Tutasikia raha sana, sababu pia mara nyingi utakuta, sijasema moja kwa moja kwamba matajiri hawasaidii, huenda ikawa wanasaidia kwa sababu pia nao wameshikika katika shughuli zao, wanasaidia, lakini pengine wale ambao kwamba wanapewa jukumu hili la kwamba wasimamie mambo kama haya, tunakuta kwamba pia kidogo kumekuwa na changamoto sehemu kama hizi, tunakuta bado mambo kama hayo hayajafika. Kwa hivyo pia itakuwa ni ubora zaidi hata kama mnasaidia, lakini pia ni vyema kuangalia mnachokisaidia, je, kinafika ama je ni vipi? Sasa hivi ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi wa Rajab, nafikiri unaisha kama sijakosea, tunaelekea Shaaban. Tukimaliza Shaaban tayari tuko Ramadhani. Tuseme huu mwezi tayari umeisha, bado mwezi mmoja unaofuatia ni Ramadhani. Nyakati kama hizi ni nyakati ambazo kwamba pia ni vizuri zaidi pia kutembea mashambani, muangalie kama watu hawana nguo, unaona, vyakula, watu wasaidiwe, unaona. Sasa mbinu kama hizi zinatakaniwa zifanywe na si wakati wa Ramadhani peke yake ama wakati wa Rajabu, wakati wa Shaabani, hapana. Mambo kama haya yatakiwa yafanywe hata miezi mingine ambayo kwamba si Ramadhani wala si Shaabani, yani yawe yanaendelea kwa ajili ya kudumisha watu ili wale ambao kwamba hali zao za chini wasiweze kuuacha ule Uislamu na kuingia katika dini ambazo kwamba si za Kiislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiki ni kilio ambacho tunakilia. Si kwamba sisi hatuna majumba, hatuna wake, hatutaki kupumzika na watoto wetu nyumbani, tukae na wake zetu, tunataka pia sisi. Lakini kwa nini tuko sehemu kama hizi? Kwa sababu hili jambo limetuingia moyoni. Kila tukikaa tunakuta nafsi zetu zinaumia, kwa sababu huu ni Uislamu, lazima utuguse. Ukiona wewe ni Muislamu mambo kama haya hayakugusi, basi jichunguze sana moyo wako. Lazima kutakuwa kuna doa fulani ambalo kwamba liko na si doa zuri lile ambalo latakana Mwenyezi Mungu aliondoe. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kati ya mimi na hawa mashehe wetu na wewe msikilizaji ambaye kwamba unanisikiza na unaniona katika klipu hii, basi Mwenyezi Mungu sote atuongoze ili tuweze kusaidia mambo kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaomba kila aliyesikia klipu hii aweze kufuatilia mambo haya kwamba ndivyo basi tuweze kushirikiana na yeye, na pia kama una uwezo tunakuomba wewe tajiri ama wewe ambaye hata kama si tajiri lakini uwezo kidogo nao wa kuweza kuboost kazi kama hii ama kuweza kuingia vijijini na kusaidia wale watu ambao kwamba wako na dhiki hizi ambazo tutakufikishia wewe, basi tuwaomba ututafute. Contacts zetu ziko kwenye YouTube, tutafute, utatupata. Ukitupata utuulize ni wapi tukupeleke. Hata huko Tata pia tunataka kuenda, lakini pia tumeshindwa kwa sababu usafiri ni usafiri wa kusafiri ambao kwamba ni kulipia gharama zinakuwa ni mtihani wakati mwingine, inabidi sasa tukobee sehemu kama hizi. Lakini ukitaka kupata mambo mazito zaidi, hebu shikana na sisi tukupeleke ili uende ukajionee mwenyewe. Sisi hatutaki mambo ati usikie, mambo ya kusikia wacha. Huu ni Uislamu, kila anatamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, ana jukumu la kufikisha Islam. Kwa hivyo itakuwa ni vyema msikilizaji ambaye unasikia uende utufuate tukakuonyeshe ili ujionee mwenyewe habari kama hizi. Nafikiri imeeleweka kwa haya machache. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri shekhe wangu unaweza kufikisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake kipenzi chetu bwana wetu mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiukweli ni maneno mengi ambayo mashehe wamezungumza, na maneno yote ambayo mashehe wameyazungumza ni maneno ya ukweli na ni maneno ambayo yako ayana bayana. Kwa yule mtu yeyote ambaye anataka kuhakikisha ya kwamba haya yaliyozungumzwa kwamba ni ayana bayana, basi tushazungumza tukamaliza kwamba clip zetu ziko pale pale, namba za simu ziko pale pale, atutafute, atuelezee kwamba, atuulize kwamba anataka kupelekwa katika sehemu hizo, ima ni sehemu ambayo hizi vitabu zinapatikana, ima ni sehemu ya msikiti, ima ni sehemu pale ambapo kumetolewa msikiti ujengwe markazi Uislamu kwa Uislamu wake. Sisi tuko tayari masaa 48, masaa 24 tuko tayari mtu kama huyu kumpeleka. Mimi sitazungumza maneno mengi. Mtume anasema balighu anni walau aya, nifikishie japo ni aya moja. Jiulize wewe Muislamu ambaye uko pale pale, umefikisha hii aya kinamna gani? Ikiwa huwezi kusoma, clip uko nazo, fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Hiyo neema uko nayo ambayo ulijaliwa na Mwenyezi Mungu ukapata hizo pesa ukanunua hiyo simu, utakwenda kuulizwa hiyo neema. Hii simu ulipoipata ulifanyia kazi gani? Kwa hivyo ikiwa utasikiza clip kama hii na uipate na uizuie usiweze kuisambaza kwa watu ambao wewe unawajua kwamba hawa watu wanaweza kupeana msaada, utakuwa wewe ni masuhulia siku ya Kiyama, utakwenda kuulizwa. Ikiwa wewe unajua kwamba mimi nina magrupu kibao na magrupu mengi ambayo nimesubscribe magrupu kama haya, na imani kwamba clip kama hii nikitia pale ndani, basi msaada fulani mmoja wapo utapatikana kwa hawa madai na kwa ajili ya Uislamu wote. Basi wewe moja kwa moja chukua hii clip kama hii, isambaze katika grupu zako zote. Grupu za maasi unasambaza, lakini grupu kama hizi hutaki kuzisambaza. Wallahi utakwenda kuulizwa juu ya neema hiyo simu tu ambayo wewe ulipewa, ambayo unaifanyia maasi badala ya kuifanyia kitu ambacho kitakusaidia wewe siku ya Kiyama. Jambo lingine nitakalolizungumza ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema wa anna almasajida lillahi, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume akasema mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamjengea siku ya Kiyama nyumba. Jiulize wewe, wataka kuishi hapa ama wataka kuishi peponi? Haya ni maisha mafupi tu, ni maisha ambayo hayatambuliki, hayajulikani. Mtume siku moja alimpata jamaa mmoja anajenga jumba lake pale. Mtume akamwangalia, kisha baadaye yule bwana akashikwa na haya, akamuuliza Mtume, mbona unaangalia sana? Akamuuliza, mimi nashangaa wewe kwamba unajenga nyumba ambayo ina umri mrefu kuliko wewe. Akauliza kivipi? Akaambiwa dakika mbili za mbele hujui kama utakuwa mzima ama hutakuwa mzima. Wewe moja kwa moja unajenga nyumba ambayo maisha yote itakuwa inakaa wewe, kesho kutwa utazikwa. Kwa hivyo tusiangalie maisha ya dunia, wa mal hayatu dunya illa mataul ghurur. Maisha ya dunia ni ya kupita tu, haya tunafanya, lakini angalia, je, umetengeza urithi gani wewe na Mwenyezi Mungu na nafsi yako? Umetengeza urithi gani? Urithi ni ule ambao utakusaidia wewe hapa duniani, kesho kaburini na mpaka siku ya Kiyama. Wewe leo hii unatafuta urithi, unawachia watoto wako, ambao watoto wako urithi kama ule watakuja kuharibu urithi kama ule, kisha mwenye kuulizwa siku ya Kiyama ni wewe ndio utakayeulizwa juu ya mali kama ile ile. Vipi elimu yako, mali yako ulipoipata? Vipi mali yako uliyotumia? Vipi mali kama ile ile. Wewe mali kama hiyo hiyo hukuchimba hata kisima, hukujenga hata juzuu moja hukununua kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize wewe, kesho siku ya Kiyama utakuwa wapi? Siku moja na swaba Sayyidina Ali alionekana ameshika tama yualia. Akaulizwa, vipi Sayyidina Ali, mbona unalia? Akasema, mimi nalia, tena nalia kwa huzuni. Akaambiwa, kwa huzuni gani wakati Mwenyezi Mungu tayari ashakusamehe madhambi yako uliyotenda na vile vile tayari ushabashiriwa wewe mtu wa peponi? Akasema, pamoja na hayo yote lakini mimi nalia, nalia, nalia. Mtume alisema watu wafikirie usiku wa kwanza wa kaburini. Sasa mimi nalia kwamba sasa hivi mimi niko hapa, kesho nikifa naangalia niko ndani ya kaburi, nimetengenezewa rumu yangu imewekwa mlango, nyumba yangu nayo ikiwekwa mlango. Sasa pale niko mimi peke yangu, najiuliza, je, nikiwa na shida pale ndani ya kaburi nitamuulilia nani?
Nikiwa huku nje nikiwa na shida, nitafuata ndugu yangu, sahiba wangu, rafiki yangu, baba atanisaidia, lakini niko kaburini nitasaidiwa na nini? Ndio nimeshika tama nalia. Muislamu, na mimi nakwambia, shika tama, ufikirie kesho uko ndani ya kaburi, ni kitu gani kitakachokusaidia siku ya Kiyama. Pale kaburini hujafika barzakh, pale kaburini jiulize utasaidiwa na nini? Ndugu yangu Muislamu, hakuna kitakachokusaidia. Hii nakuelezea, na si mimi nakuelezea, bali ishazungumzwa, ni amali zako peke yake ndizo zitakazokusaidia. Zikiwa amali ni nzuri zitakusaidia, zikiwa amali ni mbaya vile vile amali kama hizo zitakuwa ni zenye kutia mahala ambapo patakuwa ni mahali pabaya. Wanaudhu billahi min dhalika. Kwa hayo machache, ndugu zangu Waislamu, tunawaombeni, tunawaombeni tena tunawaombeni sana. Mwenye mali atutafute, tuko tayari kumpeleka, na kama uko tayari kutusaidia sisi tuko tayari pia na yeye kumuonekeza, kumwelekeza zile sehemu ambazo ziko na shida, ziko na dhiki, msikiti utakana kujengwa, markazi itakana kujengwa, Uislamu kwa Sheikh amezungumza, wallahi ni masikitiko kila tukifika tambua yule alikuwa Muislamu ameritadi yule. Kwa sababu gani tunawasilimisha alafu watu wanaritadi? Kwa sababu vijijini mashehe hawafadhiliwi, maustadhi hawafadhiliwi, maustadhi hawalipwi, maustadhi ni dhiki, inabidi misikiti inaachwa, watu wanafanya shughuli zao. Huyu mtu atasoma wapi? Hakuna mahali pa kusoma. Tukaonelea ni afadhali tutafute mahali ambapo tutajenga markazi ya Kiislamu ya Uislamu kwa Waislamu wapya na taalimu zote zile. Ndio tukabahatika tukapata mzee huyu kama huyu akatujitolea akasema, mimi nawapa sehemu hiyo hiyo sehemu ijengeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeyote ambaye ana nafasi yake, ana mtu anamjua, ana watu anawajua, yuko tayari kutengeneza fisabilillah. Kuna shida ya maji sana, kunatakana shida ya maji sana sehemu kama hizo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nawaambia atakapata kitu kama hii, hakuna mengine, ni moja kwa moja aiangalie nafsi yake. Wama tukadhimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zamu ajra wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim.
Rahim.
Wa jazakumullahu khairan wa ziyadakumullahu rizqa wattaqwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu,
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
tukimalizia katika maneno yetu ni kwamba Waislamu sisi tunapata dhiki katika kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli ni kwamba tunapata tabu na tunahuzunika sana, kwa sababu hakuna mwenye anashughulika juu ya hili, na ndio maana tunapenda kuyazungumza kwa uchungu, tunapenda kuyazungumza kwa uchungu maneno haya, na inshallah kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha nafasi yoyote ambayo unaweza kuiparticipate katika haya, basi tunakuomba tushirikiane. Mathalan, nitatoa mfano wa mwisho. Tunatumia gharama nyingi na sehemu ambayo tunakwenda, tunakaa, tunakula, ala kuli hali, yani katika mazingira yetu ya dawa tunahangaika, tunahangaika sana, kwa sababu mathalan mahali ambapo katika kijiji hiki tuko kulala hatuna mahali pa, inabidi tunakwenda tunakodi pikipiki. Hiyo pikipiki tuliyokodi tunatoka katika kijiji kingine ambacho kwamba tunalala ndio tunakuja hapa. Sasa kwenda tunakodi pikipiki, tunakuja tunakaa, tukirudi tayari kukodi pikipiki kwa siku nzima alfu nzima, alfu nzima. Hebu niambie, piga hesabu ya alfu nzima. Tumekaa takriban tunaelekea mwezi, alfu nzima kwa kila siku kwa ajili ya kukodi pikipiki. Hapo bado hujakula, hujapiga mahesabu mengine, kwa sababu ya zile sehemu ambazo tuko zina matatizo makubwa, ambayo matatizo hayo hata ukiangalia katika mazingira ya kawaida unakuta ni mazingira magumu, ndugu zangu, kwa sababu gari zenyewe hakuna, hatuna gari. Njia za kupita gari zipo, lakini gari zenyewe unaambiwa ikipita sahihi basi mpaka kesho, ama ikija kesho mpaka kesho kutwa, inakuta afadhali uchukue pikipiki ukodi ndio ikuingize ingize huko. Ala kule hali, Waislamu tunapata taabu sana katika kazi hii, tunapata dhiki wallahi, tunalilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupatie nusra. Ili jambo ambalo kwamba linatukera sana Waislamu, ili jambo linatukera sana katika kazi hii ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano sasa hii ambapo kwamba tuko Waislamu ndio tumefikiwa mwisho, tunaona afadhali tufunge virago kwanza turudi manyumbani, kwa sababu tumefikiwa na hali ngumu. Sasa tuko katika hali ngumu sana, hatuna mbele wala nyuma. Sasa Zangu, hii hali ambayo kwamba tuko nayo, tunasikitika kumwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dini yake. Mwenyezi Mungu anaeleza, anasema intansurullah yansurukum, tukimnusuru Allah ndio na sisi tunapata nusra. Vipi tutapata nusra? Tunasikitika kama tutakwenda nyumbani tuende tukakae na familia alafu tuache dini ya Allah, nusra ya Allah tutaipataje sisi? Na Allah ametupatia ilmu ya kuifanyia kazi dini. Kwa hiyo ndugu zangu, maneno haya yanatutia uchungu, maneno haya yanatutia uchungu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunahitaji ndugu zangu tushirikiane, wale ambao kwamba Allah amewapatia nafasi na uwezo, inshallah tushirikiane ili tupate kupeleka Uislamu, tupate kupeleka mbele inshallah. Waislamu, kwa machache sitoendelea zaidi, kwa sababu sasa hii ni mida ya kujiandaa kwenda kufungua kazi ya Mwenyezi Mungu, kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao sio Waislamu na wale walioritadi pia tunajaribu kuwapatia ahwali ya siku ya Kiyama, kama wakiacha dini yao mashukio yao yatakuwaje. Kwa hiyo inshallah Waislamu tunajaribu sana. Kwa hiyo kwa haya machache ndugu zangu Waislamu, tunaomba tukome hapa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akakataa wanaume wao ndio ambao kwamba wanaongoza swala. Isitoshe, hata hivyo tuache upande huo, mwanaume ni kiongozi kwa kila sehemu Mwenyezi Mungu amemchagua, na ndio maana Qur'ani baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Ndiyo maana yake. Sio mwanamke anakuwa kiongozi wa mwanaume, mwanaume ndiye anayekuwa kiongozi. Unajua kwa sababu gani wanawake hawajapewa kuongoza ibada? Ni kwa sababu mwanaume siku zote yuko safi,
Ndio, ndio,
lakini mwanamke hawezi kuwa safi kila siku, atamwongoza nani ibada? Ina maana watu wakae wamngoje mpaka awe safi?
itabidi
Haifai. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamweka mume ndiye mwenye kuongoza ibada. Kuna hekima kubwa mwanaume kuwekwa kuongoza ibada. Mwenyezi Mungu anajua analolifanya. Lakini leo watu wamegeuza mipango ya vitabu vya Mwenyezi Mungu, imegeuka.
ndio.
Leo kuna baadhi ya watu fulani wanawake pia nao wanaongoza ibada, ambayo si katika mafundisho ya Uislamu na pia si katika mafundisho ya vitabu. Vitabu vyote tangu Taurati, Injili, Zaburi, vyote hakuna mahali vinaposema kwamba wanawake waongoze ibada. Mambo hayo hakuna.
Hata Biblia mwalimu, niko baba.
Mwalimu, hebu tuangalie wanawake kweli wanaruhusiwa kuongoza ibada? Hapana. Timotheo wa kwanza 2:8 2:8
Timotheo wa kwanza 2:8.
2:8 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2:8. Kidogo kuna baridi mwalimu.
Alafu wewe ngoja nikwambie, wewe nenda kwenye matanga ya Waislamu uende ukaangalie waume wamekaa kwao, wanawake kwao, hakuna mambo ya mchanganyiko. Wewe ulisikia wapi positive na negative ukazigusanisha kukakosekana mlipuko? Uliwahi kusikia hiyo? Wewe hata leo chukua betri, unganisha waya, chukua waya positive na negative, gusisha kama utaziachilia. Umenielewa?
Imefika mwalimu Timotheo wa kwanza.
Sasa mwanaume ni positive, mwanamke ni negative. Hakuna siku utaweka mahali pamoja, haiwezekani. Soma,
Wale wenye kuandika Timotheo wa kwanza 2:8 inasema,
sikizeni, ni kitabu gani hicho mwalimu?
Biblia Timotheo wa kwanza
1:8 2:8, soma.
2:8 mwalimu inasema,
Sikiza, Biblia inasema basi, Timotheo wa kwanza 2:8, basi
basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, nataka wanaume
rudia tena, nataka wanaume, sio wanawake. Biblia yenyewe inatambua kwamba wanaume ndio wanaofaa kuswalisha, kuongoza ibada. Kwa hivyo maandiko matakatifu yanasema nataka wanaume waswalishe kila mahali.
wasalishe kila mahali, huku wakiinama mikono, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Huku wakiinua huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Endelea.
Vivyo hivyo mwanamke,
Vivyo hivyo wanawake,
vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
ndio vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya
Moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Na moyo wa kiasi. Sikizeni vizuri, maandiko yanasema wanawake wavae vizuri, sio leo mwanamke anakuvalia suruali leo. Wanawake wa leo ni balaa tupu. Hii ni balaa imetuingililia mjini, hatujui itaisha mwaka gani. Yaani afadhali janga la korona, hili ndilo janga kuu. Yaani hii balaa ni kubwa. Wewe hebu ngojeni niwaambieni kitu kimoja. Yaani mimi huwa napenda kuwaweka watu wazi, hakuna mambo ya kufichana mwalimu, kwa sababu watu wanaficha, baadaye kunatokeza matatizo. Watu wanaogopa kusema, baadaye kunakuja matatizo. Sasa wewe mwanamke unavaa suruali ili iweje? Yaani wewe ni mzuri sana kuliko wanawake wengine, wakati Mungu amekataza kwamba usivae nguo mbaya, nguo zisizostahili. Wewe leo mwanamke unapiga suruali, unapiga t-shirt, suruali imekufinya, alafu mtu amepiga viatu vya juu juu, amepiga miwani, anatembea tauni. Inna lillahi, hii ni balaa.
Inna ilaihi rajiun.
Kwa hivyo maandiko yanasema wanawake wavae vizuri, mwanaume ndiye anayefaa kuongoza ibada. Sasa swali mimi nauliza leo, wewe mwanamke umevaa nguo za design hiyo, umeenda umekaa kwenye nyumba ya ibada, pengine mumechanganyikana waume kwa wanawake, hapo kuna ibada kweli? Hakuna ibada.
Ni vioja mwalimu.
Endelea.
Inaendelea kusema si kwa kusuka nywele
Ndiyo. Kwanza mambo ya kusuka nywele imekatazwa kidini. Yaani mwanamke amekaa ameenda kuchukua yale makonge yale marasta yale ya kuuzwa madukani, amesokota kwenye nywele, hizo zinakatazwa. Endelea.
wala dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Wala endelea. Endelea. Bali endelea.
Mwanamke
Sikiza,
na ajifunze katika utulivu.
mwanamke ajifunze katika utulivu. Wanawake leo hawana utulivu, sio wote. Baadhi yao, yaani kuna wanawake wengine baadhi yao hawana utulivu kabisa. Mume wake ametoka ameenda kazini, yeye naye amepiga kufuli, huyo mimi naenda kwa mama yangu, nani amekupatia ruhusa?
Akili yake.
Endelea.
Inaendelea kusema bali matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji Mungu.
Endelea.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Mwanamke ajifunze katika utulivu, yeye awe anatulia. Endelea.
akitii kwa kila namna.
Akitii kwa kila namna. Yaani mumewe amemwambia fanya hivi, anasema ndiyo, mimi ninafanya hivi. Fanya, mimi leo nimesema kupikwa sima, anapika sima. Leo mimi nataka utulie nyumbani, unatulia nyumbani. Basi ngojeni niwaibie siri kidogo wanawake. Hii ni siri nawaibia. Wallahi Mwenyezi Mungu ni shahidi, mimi niko hapa kiwanjani. Nawaibia siri kina mama na wanawake wote, nawaibia siri moja. Unaona wanaume si waerevu. Wacheni niwaambie, si waerevu kama wanawake. Hiyo ni siri mimi nawaibia. Yaani mwanaume ukitii mambo yake tu, yaani hata siku ukija kumwambia mimi nataka kitu fulani, anakuwa wa kwanza kukununulia. Anakuta kwamba kumbe huyu mke wangu ananithamini, ananiheshimu. Kwa sababu ananiheshimu, basi na mimi kama mwanaume, yani atakubali aumie kweli kweli, lakini akuridhisha na wewe. Hiyo ndio siri ya wanaume, na kama ni uongo fanya hivyo. Lakini mwanaume tayari akishakwambia usitoke, umetoka. Yaani unajua mwanaume na sifa moja, ngoja niwaambie. Yaani mwanaume na ile urijali, yaani ile kwamba mimi ndio mkuu, mimi ndio mwenye nyumba, mimi ndio baba mwenye nyumba. Yaani ukishamweka mumeo namna hiyo, huyo ushamweza. Wacha nikwambie ushamweza. Maana sasa atakuta huyu mke wangu ananiheshimu, mke wangu ananitii, mke wangu ukimwambia usiende mahali fulani haendi. Na leo ameniambia nifanye hivi. Lazima mimi nitafanya na atakufanyia. Lakini pale itakapokuwa akikwambia usiende unakwenda. Leo nipikie sima, unapika wali. Yaani unaenda kinyume na sheria yake, na wakati yeye ndiye mwenye nyumba, yeye ndiye aliyekutoa kwenu akakuleta. Wanaume hawapendi kupandwa vichwani na wanawake. Anakwambia okay, umenianzia eh? Sasa ngoja nimalize. Na hapo mara nyingi atakayeumia si mwanaume, atakayeumia ni mwanamke. Manake yeye ataenda kuongeza bibi wa pili, wewe utakuwa umekaa unamwangalia. Na sehemu zote kina mama anachukia na hapo kwa mke wa pili, na sijui kwa nini hapo mahali mnapakataa.
Panauma.
Yaani ngoja niwaulize, Mume kwenda kuongeza mtu wa pili wa halali wa ndoa na kutoka nje, afadhali vipi?
Hey. Hey.
Hapa tunafundishana, mumeo aende akaoa mke kabisa wa halali, ameongeza mtu wa pili na kutoka nje ya ndoa, vizuri zaidi ni vipi? Si ni kuoa mke wa pili? Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa.
Ndio.
Tena yatakikana wale kina mama washukuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani alisema mwanamume akianza kuoa aanze na wangapi?
Sawa.
Wawili.
Wawili ndio.
Wawili. Lakini washukuru wameoa mmoja, baadaye ndio anaongeza, wewe bado unalalamika.
Kwa kina moja kwanza mama.
Sasa ngoja niwaulize swali. Leo wanaume ni kidogo, wanawake ni wengi. Hata sasa hivi ukienda hospitali, lakini zile hospitali ambazo wale madaktari wenye kuzalisha kina mama, nenda ukawaulize, chukua kitabu na kalamu uende kawaambie leo watoto wa kisichana wamezaliwa wangapi? Utasikia watoto wa kisichana wamezaliwa 100.
Mwalimu, kiburi chako chukua taksi wewe, shauri yako utapigwa mwana kina mama.
Watoto wacha niseme. Alafu uende ukaulize watoto wa kiume wamezaliwa wangapi? Utasikia watoto wa kike ni 100, watoto wa kiume ni 10 au 15. Sasa swali mimi nauliza, hawa wakikua, hawa watoto wa kike wengine waliobakia, maana watoto wa kiume hapa 15, hawa ni 100, wale waliobakia waende wapi? Njooni mtuambie. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Ndiyo maana yake hiyo. Kwanza lazima tuiweke pembeni, tunaambiana ukweli. Haya mambo yameleta shida kwa sababu watu hawaambiani. La kwanza. La pili, tulisoma kwenye vitabu tukaona ya kwamba Mungu alisema ya kwamba wanaume ndio waongoze ibada, lakini leo kuna wanawake nao wanasimama kuongoza ibada. Je, maandiko ya kwenye vitabu yanasema nini? Wakorintho wa kwanza 14:34.
Ngoja tuimalize, tujamaliza mwalimu.
Maliza.
Inasema ikimalizia 12 Timotheo inasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
Unaona maandiko yanasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha, yaani mwanamke asimame kama mahali kama hapa, unaona kama vile baadhi ya dini zingine wanavyofanya, ati mwanamke pia naye anafanya nini?
wala.
Anafundisha. Ni kitabu gani cha mwalimu?
Hiki nasoma ni kitabu cha Biblia Timotheo wa kwanza 2:12.
Unaona, hii ni Biblia, si kitabu kingine. Biblia inasema mwanamke hafai kuzungumza mbele za watu. Sasa wewe leo ukija ukiona mwanamke anafundisha na anatumia kitabu cha Biblia, ujue huyo ameipinga Biblia. Endelea.
Wala kumtawala mwanamume,
Wala mwanamke kumtawala mwanamume,
bali awe katika utulivu.
bali awe katika utulivu. Na ndivyo ilivyo. Mimi naambieni ukweli, yaani wacheni niwaambie kitu kimoja. Wanaume wako na desturi moja, wao hawapendi mahali ambapo hapana amani. Unaona, mwanaume wa aina yoyote hapendi mahali ambapo hapana amani. Yaani wewe mwanaume umeingia kwenye nyumba umeanza maneno maneno madogo madogo. Yaani mtu ametoka kazini, amefanya kazi ngumu, amechoka. Nafikiri kazi za kiume mnazijua ni kazi nzito, kubeba mawe, yaani kazi ngumu ngumu. Amechoka, ameingia ndani ya nyumba, unaanza sasa maneno madogo madogo, oh mimi sijui hivi na vile, oh sijui wewe, sijui hivi na maneno madogo madogo. Wanaume hawapendi. Na ndio mwisho wa kwisha, wacheni niwaambie ule ukweli. Mwisho wa kwisha baadaye unakuja unasikia, oh, yule mume siku hizi ameondoka pale, sijui ameenda mahali fulani, ameenda huko na mwanamke mwingine. Ni kwa sababu nyumba yake haina amani. Ni kwa sababu hamna amani. Waume hawapendi mahali ambapo hapana amani. Na hizi mada sisi wote tunapenda kuzizungumza, ni muda tu, tukipata muda vizuri tutazungumza. Leo ndoa nyingi zimevunjika, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya nini? Kukosa kuelewana. Yaani wacheni niwaambie ni kitu kimoja. Wewe mwanamke umeolewa, umewekwa kwa ndani ya nyumba, unataka bwana mumeo akuletee mfanyikazi, yaani mfanyikazi apike yeye, mfanyikazi afue nguo za mumeo, wakati wewe mama ndio unafaa ufue nguo za mumeo, unamwachia mfanyikazi afue nguo za mumeo.
Na hata wakati mwingine pia boxer, ile suruali ya ndani pia unataka mfanyikazi afua. Wewe mama, kweli kichwa kitakuwa kinafanya kazi vizuri? Alafu kama kule kwetu mjini, kule kwetu mjini, wale wanawake wa kule mjini mara nyingi wengi wao wanapenda raha sana. Yaani mumewe ako na pesa, basi anachukua, yani ile ndio kama yani sijui amepata mahali pa kupumzika, sielewi. Yani mumewe akiwa na pesa, mfanyikazi apike yeye, afue nguo za mumewe, mfanyikazi aingie bedroom, atandike kitanda yeye, yani kila kitu afanye yeye. Wewe umeolewa ndani ya nyumba, una kazi gani? Alafu baadaye sasa mpaka imefikia wakati mfanyikazi anakuja anafua soksi za mumeo, mfanyikazi anachukua viatu vya mumeo anavipiga kiwi, mfanyikazi anachukua chakula anampakulia mumeo, anampakulia, anamletea mfanyikazi huyo. Mfanyikazi anatoka anaenda, mumeo anatoka anaenda kazini, amebeba ile briefcase ile ya kwenda kazini, mfanyikazi ndo anampeleka mpaka stage mumeo. Yule ambaye ampeleke mumewe kazini ni wewe, lakini mumeo amesindikizwa na mfanyikazi. Alafu baadaye mnakuja mnakaa, ameninyang'anya mume. Hakukunyang'anya mume, wewe ndio mzembe, wewe ndio ulimpatia mumeo.
Ulimpa mume mwenyewe. Hata school fees mzee akifika aulize mambo ya nyumba
Mzee anauliza, watoto wangu shule inaendeleaje? Unamwita mfanyikazi au uje umuulize? Yaani unaonekana wewe ni mama ambaye huwajibiki kwenye nyumba. Waume hawapendi wanawake design hiyo. Ndio maana siku hizi ndoa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ndoa ishakatika. Nimegusa ndipo, si ndio? Haya maneno lazima tuyazungumze. Halafu siku hizi kina dada, wakina dada, mimi nawaambieni kabisa na mapema, nawaambieni kabisa wakina dada wa siku hizi, mama yuko jikoni anapika, badala na yeye ile jikoni akaangalie kunapikwa vipi. Mimi amechora mapiko mpaka huku na viatu vya jojo. Huyo ametoka meza zake. Mama ndio apike chakula, afanye kila kitu. Wewe msichana hujui kupika, unaolewa unaenda kwa mumeo. Ngoja niwaambie kitu. Hakuna viumbe wanapenda kula kama wanaume. Unaona wanaume, waume wapenda kula ajabu, wacheni niwaambie ukweli. Mwanaume akipata mwanamke anayejua kupika vizuri, hang'oki ng'o, atabakia hapo hapo. Lakini sasa wewe mumeo umechukua wali, umebwaga mafuta, umebwaga chumvi, kila kitu vyote vinatoka mahali pamoja, alafu unakuja tu unamwekea mumeo. Kesho mumeo ameenda kuingia kwenye hoteli ya Mama Fatuma, amepakuliwa pilau vizuri na nukia vizuri, chai ya maziwa zidi, atahamia wapi?
kwa mapata.
Wewe utabakia na mchemsho wako. Pole sana dada yangu, inatakana ujifundishe kupika. Kupika, unaona, kupika ni miongoni mwa nini? Ni miongoni mwa kulinda ndoa yako. Sisi tumenyamaza, lakini sasa inabidi tuwafundishe watu, tuwaambie waume wanataka nini na wanawake wanataka nini, kwa sababu leo tumekuta wengi hawaelewi. Leo wanawake wengi hawafundishi ndoa na wasichana wengi hawafundishi ndoa. Watoto kiume hawajui ndoa ni nini, watoto kike hawajui ndoa ni nini, wamekaa tu. Hii ni balaa, hili ni tatizo. Ndio pale unaambiwa ukitaka kwenda kuoa, angalia mwanamke mwenye dini, atawalelea watoto wako vizuri, atawafundisha vizuri. Hapa kunatakiwa hivi, hapa kunatakiwa hivi, hapa kunatakiwa hivi.
Ndivyo baba.
Wakorintho wa kwanza 14:34. Soma.
Wakorintho wa kwanza
14:34.
14:34 Wakorintho wa kwanza inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Unaona? Biblia, hebu rudia tena, hebu ni kitabu gani hicho mwalimu?
Hiki ni kitabu cha Biblia mwalimu.
Ni kitabu cha Biblia.
Ni kitabu cha Biblia.
Soma sasa. Biblia inasema nini?
Wakorintho wa kwanza 34 14:34 inasema Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
14:34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa. Kumbe wakati wako kwa kanisani inatakiwa wanawake wanyamaze kwa mujibu wa Biblia. Endelea.
maana hawana ruhusa ya kunena,
Maana hawa wanawake hawana ruhusa ya kunena,
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Nao hawa wanawake wakitaka kujifunza neno lolote,
na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
twende katika sisi Waislamu, nafikiri mwauona ule ni msikiti. Ule msikiti pale katikati umegawanywa, waume wanaswali mbele kivyao, kuna ukuta katikati na nyuma kuna wanawake wanaswali. Hivi ndivyo sisi tulivyofundishwa na Mtume. Sasa je, kwa mujibu wa Biblia, Biblia nayo inafundisha vipi? Wakati wako wanamuomba Mwenyezi Mungu, inatakiwa wanawake na wanaume wachanganyike, ama wanawake wakae kivyao, wanaume wakae kivyao? Maanake leo haiwezekani. Kuna ibada gani ya waume na wanawake kuchanganyika? Hii ibada inatokea upande gani? Haiwezekani bwana. Mimi nasema hapo hakuna ibada, hakuna kabisa ibada. Ati mimi ni mwanaume nimechanganyikana na wanawake, kuna ibada hapo?
Hakuna ibada mwalimu.
Soma mwalimu,
Tuwasome wapi mwalimu?
Soma hapo hapo katika kitabu cha Zekaria 12:12.
Zakaria 12:12. Nayo nchi itaomboleza,
Nayo nchi itaomboleza.
kila jamaa peke yake,
Unaona, Biblia inasema nchi itaomboleza, yaani itafanya maombi kumuomba Mwenyezi Mungu.
kila jamaa peke yake,
Biblia inasema kila jamaa peke yake.
jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
Jamaa wa nyumba ya Daudi peke yao.
na wake zao peke yao.
Unaona, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao. Kwa hivyo ina maana waume kivyao na wake zao peke yao. Biblia hii ni Biblia.
Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao
Jamaa wa nyumba ya Nathani peke yao
na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao.
Jamaa wa nyumba ya Lawi peke yao
Jamaa wa nyumba ya Lawi peke yao
na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao. Endelea,
Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao.
endelea. Na wake zao peke yao.
Jamaa zote zilizosalia,
Jamaa zote zilizosalia,
kila jamaa peke yake
kila jamaa peke yake
na wake zao peke yao.
Unaona, kwa hivyo wakati wa maombi inatakiwa wanawake kivyao, wanaume kivyao. Hivi ndivyo ibada zinavyofundisha. Mambo ya sijui kuchanganyika, sijui fulani amekuwa na fulani, sijui hapa vimekuwa hivi na hivi, zinaleta fitina, hakuna. Kwa hivyo ibada kama hii hapo ni makosa.
Hakuna kuimba mwalimu.
Tushamaliza upande huo, tunaingia upande wa mavazi. Mwalimu, Kumbukumbu la Torati 22:5, Mungu anasema nini?
Ndiko 22:5, 22:5 Tora,
22:5. Torati.
22:5 Tora.
Manake tukificha tutaficha mpaka mwaka gani? Na ni vitu viko wazi kabisa, tunaviona. Kama nadanganya ndio ule mniambie wewe shekhe muongo. Tutaficha mpaka lini? Na haya ni matatizo yanatumalizia watoto wetu. Watoto sasa wameharibika kwa kila upande. Kwanza hizi manyimbo hizi manyimbo za mativini hizi kubwa kubwa hizi, sijui manyimbo sijui kana Diamond sijui manini, yameharibu watoto kweli kweli. Sijui nini, kuna vitu vyao sijui wanaimba, sijui wanasemaje, sijui nini, alafu wanaimba na watu wanacheza kweli kweli. Sasa kila mtoto huko mjini huko, watoto suruali zao ziko hapa katikati ya makalio wanatembea. Inna lillahi
Inna ilaihi rajiun.
Mtoto wa kiume badala ya suruali ufunge kwenye kiuno, unafunga katikati ya makalio. Yaani ukimwangalia mtoto utafikiri haja kubwa na haja ndogo zote zinaporomoka kwa pamoja. Alafu mtu anavaa viatu vikubwa. Yeye mwenyewe anavaa viatu saizi namba 5 au anavaa viatu namba 8, lakini anakupigia kiatu namba 12. Yeye mwenyewe akitembea na kibururuza brrr, brrr, brrr. Alafu suruali amefunga hapa katikati ya kiuno. Hiyo fulana amevaa imeandikwa Bob Marley. Nyuma kuna mtu huko anavuta bangi huku. Yule mwenye kuimba yule Bob Marley.
Yule Mjamaika yule. Bob Marley, kisha mwingine yule kule amefurahi sana kaka yangu. Huyo sasa ndio anaweka huku t-shirt huku nyuma, suruali hapa katikati imekaa ameporomoka, viatu vikubwa, alafu mtu anaviburuta town anatembea kwa kwa, alafu anakwambia ati oh, hii ni design ya kisasa. Design ya kisasa kitu gani? Vijana wamepotea kweli kweli, wameingia kwenye mihadharati. Watoto siku hizi wameingia mambo kutafuna majani, wanatafuna magrini, wamekuwa mbuzi, hata wamezidi mbuzi. Yaani wacheni niwaambie kitu kimoja, mbuzi akienda kutafuna manyasi haoshi. Ama mshaona mbuzi akiosha, mwalimu?
Ah, wapi?
Hawa nao vijana pia nao wakipata ile migoksi hawaioshi ng'o. Niambieni kama wanaiosha. Wanatafuna mchana mzima mpaka usiku, usiku mpaka mchana, alafu utampata we mwalimu, subiri kwanza. Wallahi wanaume jamani, tujirekebisheni, waume wajirekebishe. Tumezungumza upande wa wanawake, hata wanaume pia nao wako ambao wana matatizo, sio wote, wako ambao wana matatizo. Wewe umeoa, unakaa maskani mchana mzima unatafuna migokaa, sawa? Alafu ukifika usiku nyumbani bado unaendelea kutafuna migokaa. Huo mdomo wako wa kumshumu mkeo umeutafunia migokaa, umejaza magrini. Huo mdomo wako ni haki ya mkeo. Umepiga magrini, umetafuna maobiti, mabigiji, kila kitu, alafu naingia ndani ya nyumba mchana mzima.
Baada umeotie na mtoto wako pia atafune kama
Mtoto wako naye anakuona anatafuna migokaa, kesho mtoto naye anaweza kutafuna migokaa. Alafu sasa baadaye unakuja unasikia kwenye matv na maredio, mtoto wa miaka 30, mtoto wa miaka 25. Mimi najua umri huo mtoto wa kiume damu inachemka, mtoto ndio gari lake haliwaki kabisa, limezimika.
balaa tu.
Hata ikipigwa ufunguo gari ishazimika, haiwaki. Akipiga tati kule, sijui mwanielewa, lakini watoto siku hizi magari yao yamekufa, kisha gari haifanyi kazi, migokaa imeua mashini zimekufa,
Gari mbovu zote
gari zote ni mbovu, kila mahali tukienda tuwalalamikiwa. Sasa wewe tafuna migokaa, shauri yako, gari lako likifa, mimi langu lawaka hapa, nitaongeza.
Asante,
Akikimbia kwako, akija mimi namwekea mtu wa pili, wewe tafuna.
asante.
kabisa.
Si nyinyi mnataka kutafuna, tafuneni. Mimi naongeza wa pili, mtu wa pili naongeza tatu, wewe tafuna uwe gari yako.
Akifanya mchezo wa nne pia ndio huyo
Hata wanne mimi nitaongeza. Wewe endelea na kutafuna, uimalize kabisa mashini yako, mimi yangu afanya kazi. Shauri yako, utajua mwenyewe. Mpaka watu waambiane ukweli. Huu ndio ukweli. Mnajua madhara migokaa. Wacheni niwaambie vijana wenzangu, mimi nawapenda, sitaki mharibikiwe. Wewe shauri yako. Alafu baadaye huyo mkeo akitoka akienda zake nje, ametoka amenisaliti. Mwenye makosa ni wewe mzembe. Mzembe ni wewe ambaye unaenda kuliua gari lako. Sasa unataka mtoto wako aende wapi? Sio umeiua gari yako, iache ife. Wale ambao magari yao yanaendelea yanafanya kazi, watapakia abiria, wataendelea na kuwabeba.
kabisa.
Wewe kama gari yako ni mbovu, iache ikae hapo garage. Wale ambao gari zao ni nzima watapakia abiria, wataenda. Tangu lini mkiona mwalimu, gari ikisimama barabarani abiria wanafanya nini?
Wanaingia
Wanashuka. Wakishuka wanaingia gari nyingine, wanaendelea na safari yao.
siisha kufa.
Si shakupa hii gari na kazi gani tena? Sasa unataka kumlazimisha abiria bado abaki kwa gari na gari imekufa,
Alale hapo ndani.
akae hapo hapo. Ah, bwana, tuambianeni ukweli bwana, tuambiane ukweli.
Basi
Huu ndio ukweli wenyewe, maneno meupe. Sasa hivi mchana jua lawaka, kila mmoja ananiona.
akitaka kasirike shauri yake.
Atakaye akasirike, Mpaka pasuke. Lakini sisi ni watu wa kuzungumza ukweli. Yaani tumeona hizi malalamishi zimekuwa nyingi. Haya, sijatosheka mwalimu, tunagusa kidogo sehemu nyingine. Hebu tuangalie katika mafundisho haya mafundisho haya Mungu anasema nini? Maanake hao watu sijui yani ni watu wa design gani, hawataki kusikia kabisa, yani wanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema wakana al-insanu akthara shay'in jadala. Yaani mwanadamu siku zote anakuwa ni mbishi, ukimwambia hivi anakwenda hivi, ukimwambia hivi anaenda hivi, yani basi yeye ni mtu wa mijadala, tukuzua hoja. Ukimwambia miraa ni haramu, anakwambia hapana, ni haramu, utanipatia aya. Ni haramu kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innamal hamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan, ama sivyo? Rijsun min amali shaytan, ni uchafu katika kazi ya shetani. Sasa ulevi, maanake Mungu anasema ulevi na kamare na kuabudiwa sikuwa Mwenyezi Mungu, haya yote ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Sasa ulevi, Mungu akisema ulevi, miraa ni ulevi, si ulevi? Migokani ulevi, si ulevi? Lakini huu ndio ukweli, lazima watu waambiane. Naam. Mwalimu, baba, Kumbukumbu la Taurati 22:5 Mungu anasema nini?
22:5 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
22:5 Kumbukumbu.
Nimefika mwalimu, inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Mwanamke Tulia, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Nilizungumza leo, kuna wanawake wanavaa mavazi ya kiume, hiyo ni haramu. Mungu amekataa, amekataa kabisa. Wewe mwanamke ambaye unavaa nguo za kiume, ngoja Mwenyezi Mungu akakuchome. Endelea.
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Tulia. Leo kuna wanaume wananishangaza sana. Mtoto wa kiume amesonga mistari kwenye kichwa. Mwalimu, haya mambo yako ama hakuna?
Yako mwalimu.
Yako. Mtoto wa kiume amevaa zile shanga huku kwenye shingo, zile cheni zile. Mtoto wa kiume amevaa kipuli. Sasa wewe mtoto wa kiume kama unavaa mavazi hayo ya kike, wewe tukuiteje? Tukuite nani?
Sure.
Hii ni balaa hapa. Nendeni hapa Mombasa. Mombasa imeharibika, na si Mombasa tu, hapa mjini hapa watoto wa kiume wanavaa vipuli, wanavaa mpaka viatu vya kike, alafu mtu akimwambia anakwambia ni design. Hii ni design. Design gani? Design ni kitu gani? Ati design. Design unavaa nguo za kike, kwani design za kiume hakuna? Haya mambo yamekatazwa. Alafu makosa mengine yanayofanyika, kuna hawa kina dada wengine hao. Kama wewe dada unayo tabia, tunakwambia kabisa ole wako, achana nayo, kwa sababu siku kifa Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Kuna baadhi ya wanawake ambao wanavaa nguo fupi mpaka hapa, mwalimu, hapa anavaa skati imefika hapa, alafu kwa nyuma hapa hapa mwalimu, kwa imekatwa tena, yenye tayari ni fupi, imefika hapa hapa tena imekwanyuliwa na hapa.
Ndio maana wanasema fundi amesahau, wanasema fundi amesahau.
Hii ni mishono ya kishenzi ambayo ina maana yoyote.
Ala, basi fundi kusahau.
Ni mishono mibaya ambayo haifai. Unajua, ngoja niwaambie kitu, sisi hatutaficha. Mimi mwenyewe ni mzazi, mimi mwenyewe ni mzazi. Leo ni watoto wenzangu, kesho ni watoto wangu ama ni watoto wako, ama sivyo mama? Leo mtoto wako akiharibika utasikia vipi wewe? Mimi nazungumza hivi kwa sababu nina wasiwasi, niko na watoto, kesho watakuwaje? Nina watoto wa kike na watoto wa kiume, wakae tu hivyo hivyo yani, eh? Lazima tuambiane hapo, lazima tuambiane, tutaambiana kweli kweli mpaka kieleweke. Soma mwalimu, maliza maliza hilo andiko.
Inaendelea kusema kwa maana kila afanyaye mambo hayo
Kwa maana tunaambiwa kila mtu ambaye anafanya mambo haya ya kuvaa nguo za kike, yeye ni mwanaume na mwanamke naye anavaa nguo za kiume,
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Tunaambiwa hayo mambo ni machukizo kwa Mungu. Endelea.
Ndio mwisho mwalimu.
Sawa,
Naona
imeeleweka eh?
ndio mwalimu.
Haya, tunataka tuangalie mambo mengine leo. Tunamalizia.
Naona tukomee hapa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.